Mtazamaji wa TBC Digital, ninayo imani kwamba wewe hujambo, na mimi furaha yangu inakamilika pale ambapo ninakwenda kukutana na wewe katika kipindi cha Jukwaa la Chamwino, na kwa pamoja sasa tunafanya uchambuzi wa masuala mbalimbali yenye maslahi mapana kwa taifa letu, na mchambuzi wetu si mwingine ni Lugenzi Kabale. Na hii leo basi mada ambayo tutakuwa nayo, tunakwenda kuangalia Tanzania inakwenda kuvuna shilingi trilioni 12, na hii ni kutokana na mradi wa madini adimu huko Songwe. Na haya basi tumeambiwa na waziri wa madini akiwa huko mkoani Songwe, na huyu si mwingine ni Anthony Mavunde. Na Kabale, kwanza tuanze kwa kuangalia tunaposema madini adimu tunamaanisha nini? Huo uadimu wa madini, kwa sababu tunafahamu Tanzania tuna madini mengi, tuna dhahabu, tuna tanzanite, tuna nini na nini. Hebu tuende tuangalie tunaposema madini adimu tunasema nini?
Ni madini adimu kwa sababu kwa namna yalivyotengenezwa asili yake, yaani imebidi yapewe madini adimu kwa sababu kwanza upatikanaji wake ni mgumu sana, tofauti na dhahabu, tofauti na kwa hiyo hata Waingereza hii madini adimu tumetohoa moja kwa moja kutoka kwenye Kiingereza.
Si rahisi.
Waingereza wanaita rare earth. Rare earth. Yani ni kitu cha nadra, yani si kitu cha kupatikana, ni kitu cha nadra.
Kupatikana kwake.
Kwa hiyo haya madini ni kama udongo tu, ni kama udongo, lakini si udongo kama udongo unavyouona. Kwa hiyo yanaitwa rare earth, ni madini adimu.
Ni kati ya maeneo machache duniani yenye madini mengi ya kutosha ya madini adimu. Hapa Ngualla, kwa mujibu wa utafiti wa awali, kuna tani milioni 18.5 za madini muhimu, na ni madini ambayo hivi sasa yanahitajika sana duniani. Mwenyezi Mungu ameyafanya madini haya yapatikane Ngualla. Rasilimali hii ambayo dunia inaitafuta ipo Ngualla. Tanzania nzima tuna miradi miwili mikubwa ya madini adimu, ni hapa Ngualla na Morogoro. Kule Morogoro bado uzalishaji haujaanza. Sehemu pekee ambayo tunaiangalia kama nchi ni hapa Ngualla.
Kwa hiyo haya sasa, kwanza zipo nchi chache sana hapa duniani ambazo yes, ambazo zina haya madini.
Zenye hayo madini. Kwa Tanzania tumependelewa sana.
Nakwambia yani hii unasema siji Mungu atupe nini, lakini pia ni uthibitisho kwamba nchi yetu hii ni tajiri.
Na ina vitu vingi vinaendelea kuibuliwa kila kukicha.
Yeah. Kwa hiyo niwape changamoto watazamaji wa TBC Digital wajielimishe, waende katika kamusi, waende huko kwenye masearch engine, wajaribu kujielimisha madini adimu ni kitu gani au rare earth ni kitu gani. Lakini haya madini sasa yamepatikana huko Songwe katika
Na tumeambiwa kwamba sasa tunakwenda kupata trilioni 12. Hizi zinakwenda kutoka wapi?
hizi trilioni 12 tunaweza tukasema ni mapato ambayo serikali itakwenda kupata kutokana na uchimbaji wa haya madini kwa muda wote wa maisha wa ule mgodi. Mgodi ule unategemewa kuwepo kwa kadri ya miaka 24 mpaka 30. Sasa hizi trilioni 12 zitatokana ama na mrahaba na mapato mengine nje ya kodi kutokana na ule mgodi wa madini adimu ambayo uko katika mkoa wa Songwe katika wilaya ya Momba.
Ambao uko Songwe huko.
Kwa hiyo hii ni mapato ya miaka 24 mpaka 30 nje ya kodi ambazo zitatozwa pale na TRA, lakini nje ya mapato mengine ya kikodi ambayo yanatokana na ule mgodi. Ni fedha nyingi na ni fedha hizi ambazo hazikuwepo kabisa toka Tanzania imeumbwa, hizo fedha hazijawahi kuwepo katika eneo lile. Kwa hiyo ni chanzo kipya tena kwa ajili ya nchi yetu. Lakini jambo jingine muhimu ambalo unapaswa kulifahamu kuhusu mgodi huu, mgodi pia ni unamilikiwa kwa pamoja kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya moja kutoka Uingereza inaitwa Ngualla Group UK Limited, ambapo serikali ya Tanzania inakwenda kumiliki hisa asilimia 16 na hii kampuni ya kigeni kutoka Uingereza inakwenda kuwa na hisa asilimia 84. Kwa hakika hii ni matumizi mazuri kabisa ya sheria ya madini pamoja na rasilimali za taifa kuona kwamba zinanufaisha nchi yetu kikamilifu.
Tunakwenda kuiona PPP tena hapa katika mradi ambapo tunaiona serikali na sekta binafsi zinaunganisha nguvu kwa pamoja.
Katika sekta ya madini Sawa kabisa.
Sasa tuende kuangalia kama taifa tunakwenda kunufaika vipi, hususan Wanasongwe.
Ya. Kwa kweli Wanasongwe wanakwenda kunufaika wao, lakini na sisi kama taifa tunakwenda kunufaika pakubwa sana.
Kwa pamoja.
Ya, la kwanza tuangalie kwanza uwekezaji ambao utafanyika pale. Uwekezaji jumla mpaka mgodi unakuja kuanza kufanya kazi itakuwa ni dola za Kimarekani milioni 320. Dola milioni 320. Hii ni takriban kama shilingi za Kitanzania kwenye bilioni 800 hivi, 900 au 700, zaidi ya 700. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao ni mkubwa sana. Na pale katika ule mgodi ni kwamba unakwenda kutengeneza kitu kimoja kikubwa sana kwa ajili ya nchi yetu. Kwa maana ya kwamba madini hayo adimu yanayokwenda kuchimbwa hapo ni madini moja ambayo yana ubora mkubwa sana duniani kwa viwango vya kidunia. Pamoja na haya madini kuchimbwa sehemu nyingine, lakini haya ya Tanzania yanakwenda kuwa na upekee kwa sababu ya ule ubora ambao unakwenda kupatikana kwenye yale madini.
Utakuwepo.
Lakini jambo jingine muhimu ni kwamba vyanzo vya upatikanaji wa haya madini duniani ni nchi chache sana. Sasa Tanzania inakwenda kuwa moja ya wazalishaji wakubwa, maana wapo wazalishaji wadogo katika uchache ule ule, wapo wazalishaji wadogo na wapo wazalishaji wakubwa. Tanzania inakwenda kuingia kwenye wazalishaji wakubwa wa haya madini adimu. Kwa hiyo hili ni jambo moja zuri sana, na tunavyozungumza hapa, nchi ambayo imetawala eneo la madini adimu ni nchi ya China ambayo inatoa 70% ya haya madini adimu. Lakini nchi nyingine ambazo zinazalisha ni pamoja na Marekani, Australia, Myanmar pamoja na Thailand. Kwa hiyo kwa hakika ni kazi moja nzuri sana, na haya pia kuhusu haya mambo ya kiufundi yalizungumzwa na mtendaji mkuu wa kampuni ya joint venture kati ya serikali ya Tanzania na hiyo Ngualla ambayo inaitwa Songwe Minerals.
Kabale, kupatikana kwa madini haya huko Momba, wilaya mkoani Songwe, kunatoa tafsiri gani kwa sekta ya madini hususan katika serikali hii ya awamu ya sita?
Asante sana. Kwa hakika tafsiri ambayo inapatikana kwa mgodi huu huko Momba, la kwanza ni kwamba kwenye Wizara ya Madini kule kuna akili tunduizu za kutosha chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde. Lakini pia kutakuwa na akili tunduizu za kutosha katika Tume ya Madini. Sasa akili tunduizu kutoka Wizara ya Madini na akili tunduizu kutoka Tume ya Madini ndio haya mapinduzi makubwa unayoona katika sekta ya madini. Si vitu ambavyo vimekuja kwa kubahatisha, hapana. Ni wataalamu wameweza kukaa mezani na kuona ni kwa namna gani sasa sekta ya madini inaweza kusimama katika nafasi yake katika kuchangia maendeleo ya taifa hili. Kuna jambo moja ambalo Watanzania wanapaswa kulifahamu, na hii ni kazi ambayo TBC Digital na TBC1 kwa ujumla na TBC Taifa tutakwenda kuifanya, tuko tayari kuifanya. Unajua, huko nyuma watu walikuwa na picha hasi kuhusu sekta ya madini, yaani kama vile hili eneo ni la kampuni za kigeni, kampuni za kigeni kama vile Watanzania. Hapana. Kwa sasa sheria ya madini iliyopo na utaratibu ambao uko unasimamiwa na Wizara ya Madini pamoja na serikali ya awamu ya sita ni kwamba haya madini yanakwenda kuinufaisha, na mpaka sasa yananufaisha pakubwa sana nchi yetu na sisi wenyewe kama Watanzania. Sasa ni swala tu la muda, TBC tutaingia huko kuanza kuwaonyesha Watanzania hapa ni sekta ya madini imetunufaisha, hapa ni sekta ya madini imetunufaisha, unachoona hiki ni sekta ya madini. Kwa hiyo nachotaka kuambia Anet, kuna mapinduzi makubwa sana yanafanyika katika sekta ya madini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri katika Wizara ya Madini, Mheshimiwa Anthony Mavunde, lakini pia wataalamu katika Tume ya Madini.
Kabale, tunashukuru, tumeona mapinduzi makubwa ambayo yanaendelea kufanyika katika sekta ya madini, na kama ambavyo tunaona wote na kushuhudia mchango wa sekta ya madini unaendelea kukua mwaka hadi mwaka. Sasa turejee tena kwenye huu mradi, twende tukaangalie kuna manufaa gani kutekelezwa kwa huu mradi.
Ya mradi huu wa mgodi wa Ngualla ambao uko katika kijiji cha Ngualla huko katika wilaya ya Momba mkoa wa Songwe una manufaa makubwa sana kwa taifa letu. Mosi, unakwenda kuwa chanzo kipya cha gawio La serikali kutoka katika ule mgodi. Unakumbuka karibuni hapa kulikuwa na sherehe ya serikali kupokea gawio na umeona gawio limetoka bilioni 767 mpaka trilioni 1.028, Kubwa sana.
Ongezeko kubwa mno.
Sasa mwakani, kwenye mwaka unaofuata, Ngualla nayo itakuwa imeingia kupitia kampuni ya ubia kati ya Ngualla na serikali ya Tanzania, itaanza kutoa gawio.
Gawio nayo.
Kwa hiyo gawio linakwenda kutuna zaidi. Ni faida ya moja kwa moja. Lakini faida ya pili ni kwamba Tanzania sasa inaingia kwenye ramani ya dunia kuwa moja kati ya nchi wazalishaji wakubwa wa madini adimu ambayo yana umuhimu mkubwa sana kwa ajili ya matumizi ya sayansi na teknolojia. Lakini sio tu mzalishaji mkubwa, ni madini haya ambayo yanakwenda kuwa na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kama ambavyo Tanzania inajulikana kwa mlima Kilimanjaro, tutakwenda kujulikana kwa haya madini adimu, na ambayo madini haya yanatumika sana katika kutengeneza magari haya ya umeme ya kisasa. Lakini haya madini pia yanatumika katika kutengeneza ile mitambo ya kuzalisha umeme kwa kutumia upepo, lakini pia madini yanatumika kwenye vioo vya simu hizi ya mkononi pamoja na TV pamoja na kompyuta. Kwa hiyo unaweza ukaona haya mahitaji ya hivi vitu kila siku yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo haya madini yanatumika, kwa hiyo hata bei yake sokoni ni kubwa sana. Lakini faida ya tatu kutokana na mradi huu wa madini adimu katika mkoa wa Songwe ni ajira nyingi ambazo zinaweza kupatikana. Wanasema kwamba wakati wa ujenzi wa ule mgodi wanakwenda kuajiriwa wafanyakazi wa kudumu kushirikiana na ule ujenzi 600, lakini kutakuwa na ajira za mzunguruko, indirect employment, za watu 3,000. Kwa hiyo wanakwenda kupata ajira kutokana na kujenga ule mgodi. Lakini mgodi ukishaanza kazi, ajira za kudumu zitakuwa 220, lakini ajira ambazo zinatokana na kuwepo kwa ule mgodi zitakuwa ni 1,000. Lakini kuna jambo jingine muhimu, faida ambayo unatakiwa kuifahamu kutokana na sheria ya madini ilivyo, mgodi wote unapokuwa katika eneo la mahala pale ulipo, unatakiwa kutoa kiasi fulani cha fedha za mapato yake kwa ajili ya halmashauri husika. Na hii inafanyika katika wilaya za Kahama, unafanyika katika wilaya za Chunya na unafanyika katika wilaya ya kwa maana ya Geita Manispaa. Ukifuatilia hizo wilaya ambazo nimekuambia zina maendeleo makubwa sana kwa sababu ya mchango wa sekta ya madini. Sasa wilaya ya Momba inakwenda kufaidika, itakuwa inapata fedha kila mwaka kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Momba wakiwa ni wenyeji wa ule mgodi.
nayo inakwenda kuwa miongoni,
Lakini faida nyingine ni kwamba TRA inakwenda kupata chanzo cha kodi, Cha mapato.
Cha mapato.
Na unajua TRA wanachokusanya ndio kinajenga barabara, kinalipa wafanyakazi, elimu, hospitali. Kwa maana hiyo sasa tunakwenda kupata uwezo mkubwa zaidi wa kutekeleza miradi ya maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Hebu Anet, jaribu kutengeneza hesabu ya bilioni 5.3 wamelipwa Watanzania hawa ambao hawakujua hata chini ya ardhi kuna nini.
kuna nini,
Lakini yote yamewezekana kutokana na sera maridhawa za sekta ya madini, lakini uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuona kwamba rasilimali za taifa hili zinawanufaisha Watanzania.
Rasilimali za taifa hili ziendelee kuwanufaisha Watanzania. Mtazamaji wa TBC Digital, kwa heri.